Sasa ni lazima sisi viongozi, no matter uko kwenye position gani, tujenge mazingira ya kuwatumikia Watanzania. Hizo ndizo sadaka zetu. Mumesikia hili sakata Ijira Dar es Salaam, ati mkuu wa mkoa ameleta makontena, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Sasa ukichukua makontena kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, unasema na makontena yako, halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makontena, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall. Lakini walimu walikuambia wanahitaji makochi, sofa.